فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, baadhi ya mahujaji wanaporudi nyumbani, yani katika nchi zao, kuna desturi katika baadhi ya maeneo kwamba hupokelewa kwa sherehe kubwa na watu kuvaa sare na ngoma kupigwa. Je, nini nasaha zako juu ya hali hii? Aljawab: Alhaju kama huwa ma'rufun huwa qasdu baiti llahi ta'ala alharam liadai manasika muayyana fi azminatin muayyana wa bikayfiyatin muayyana ay makhsusa. Jawabu ni kwamba hija kama inavyojulikana katika sheria ni kukusudia ziara nyumba tukufu ya Makka katika nyakati maalum kwa lengo na kusudio la kutekeleza ibada maalum, ibtighaa mardhati llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayehiji na akawa hakufanya uchafu wa aina yoyote wala hakufanya uovu, basi atarudi na kutoka katika dhambi zake kana kwamba amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Fakaifa lihadha alhaj alladhi raa hudud Allahi ta'ala wa huwa fi alhajj thumma yaudu ila hayatihi at-tabi'iyya al-adiyya wa yabda'u hayatahu ba'da al-hajj biifsadi ma sabaq wa ibtali 'amalihi, fahadha munkarun min al-fi'li wa zur. Sasa haya yote hujaji anakwenda katika nyumba tukufu kama hiyo ya Al-Kaaba kwa ibada kama hiyo na kwa lengo hilo, kisha amejizuia hujaji huyo katika muda wote aliyoko kule kwa kuchunga mipaka yote ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujizuilia na yaliyokatazwa. Vipi anarudi katika maisha ya kawaida kisha anaanza maisha yake kwa kufanya makosa na maovu ya namna hiyo, ambapo anapelekea sasa kwa matendo yake hayo kuanza kuharibu amali zile ambazo amezitenda katika ibada yake ya hija. Idhan hadha al-amalu la yajuzu shar'an bal muharramun shar'an. Kwa hivyo kazi hiyo, jambo hilo halifai kufanywa kabisa kisheria, bali hilo ni jambo lilokuwa ovu na ni uzushi katika vitendo kiasi ambacho haifai hata kushangiliwa wala kusherehekewa, kwa sababu anayetoka hija, alladhi ada min alhaji alayhi an yashkura rabbahu wa yatadhakkara alakhirah wa yakunu akhwafa nnasi ila Allah. Anayetoka ibada ya hija kutekeleza, basi ni lazima awe ni yeye ndiye mwenye ubora zaidi, aishi maisha yaliyokuwa bora zaidi katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha makatazo yake, na yeye ndiye anatakiwa awe zaidi mwenye hofu kwa watu zaidi kwa Mola wake kulikoni watu wengine. Kwa nini yeye anakuwa kinyume na hayo? Ina maana ameshindwa kutekeleza yale ambayo yamekusudiwa katika hikma za ibada ya hija. Ameacha kufanya uovu kama huo akiwa katika hija, kisha anafanya uovu huo baada ya kuhiji. Hili ni katika makosa makubwa sana. Wala yanbaghi taawunu fihi wa in kana ba'dhu an-nasi fi al-mujtama'i alladhi dhukira au ushira ilayhi yartakibuhu an-nasu, fal-ibratu bima amara Allahu ta'ala bihi wa rasuluhu wa laysa bikathrati man ya'malu 'amalan ma. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo baya kabisa, wala haifai kushirikiana na watu katika kusaidiana katika mambo maovu kama hayo, na kinachozingatiwa katika sheria ni yale ambayo au kutekeleza yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si ya kuzingatiwa yale ambayo wanayafanya watu wengi katika mji au baadhi ya watu. Kinachotakiwa kutazamwa ni madha amara Allahu bihi wa madha amara Rasulullahi ta'ala bihi, ni kutazama kipi ambacho ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kipi ambacho ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo ndio ya kufanya. Ya watu waachie watu wenyewe, fata ya Mola wako. Wa hadha huwa sirru najahi fi hayatika dunya au dunyawiya wal ukhrawiya, na hii ndio siri ya kufanikiwa na kufaulu katika dunia na katika akhira. Wallahu ta'ala waliyu tawfiq, wallahu ta'ala alam.